Sikiliza hivi, subhanallah. Qala Makhulun, Imam Makhul katika tafsiri ya Imam Qurtubi anasema hivi, fi hadhihi al-umma, katika umma huu, sikiliza vizuri sana, popote mtakapofikiwa, asharatu min akhlaqi qaumi Lut, kuna tabia 10, kuna mambo 10 katika ummati huu Muhammad, mambo ya Lut yanafanywa. Msikilize vizuri sana. Yani leo napiga za uso, tamu kumeza lakini chungu. Ya kwanza, madghul ilk, watu wa Lut, watu wa kwanza kutafuna Big G ni watu wa Lut. Na washikaji watoto wa kibongo mmeanza kutafuna Big G, mwanangu, sio ishara njema, unaelekea kwenye upaa. Mtoto wa kiume kila wakati unamkuta madghul ilk. Na ninataja haya nimeyapata wapi? Tabia ya pili katika tabia za watu wa qaumi Lut, tatrifu al-asabi au al-asabi bilhinna. Watu wa Lut, wanamume wa qaumi Lut walikuwa wanajipakaa pikoko katika mikono. Wanamume leo wanamume hawajipakai pikoko, lakini watoto wa kiume leo wana hereni na wana bangili. Sasa ukivaa bangili maana yake nini? Ya tatu, wahalul izar. Watu wa qaumi Lut walikuwa na kawaida ya kufungua vishikizo, wanatembea na suruali zimelegea. Ngoja nikuonyeshe. Wanatembea hapa hapa, suruali imeachia kwa ndani, na ndio fashion ya leo. Watoto wa kiume wengi mmelegeza suruali mpaka humu ndani, mwanangu mmo. Sawa vipi? Mnakaza mkaza kaza. Ukiona noma mwanangu, nenda chooni. Walikuwa wanalegeza vishikizo hapa hapa. Kwa nini naonyesha namna hii? Katika education, kozi ya education ya ualimu at-tarbia ambayo tumefanya Madina na digrii nayo, maana yake ni kwamba kuna wakati mwalimu inabidi uwe kama teaching aid, wewe mwenyewe uonyeshe mfano. Haya, walikuwa wanafungua vishikizo. Nyingine, wahallu wa tanqidhu al-asabi. Watu wa qaumi Lut walikuwa na ugonjwa huu. Mnafanya mfano, mbona mmekauka? Oya, mbona mmekauka? Eti wanaume wanafanya wafanya. Ukifanya hivi mbele wanaume wenzako, what do you mean? ايش تعني؟ Ma maana? Haya, katika qaumi Lut, miongoni mwao waliokuwa wakifanya ni wayatadaratuna fi majalisihim, walikuwa wanajambiana, yani wanajambishana katika maskani zao. Mtu akipita kuna wengine wanakuwa na mdadi, oya utaniua. Kujambishana ni tabia ya watu. Yani mtu alikuwa akijambishwa watu wa Lut anajisikia hamu, na huyu mjambishaji anajisikia hamu, wanaingia pahala wanabanduana. Sasa nyinyi vipi? Sio hapo mmenielewa? Naweza nikasema huyu Rusaganya mbona anazungumza maneno mazito yasiyokuwa hivi. Wale viongozi wa Ulaya si wanatetea ushoga? Na ni kweli, mbona mnaogopa? Kwani watawafanyeni wamekuumbeni wale nyinyi wale wazungu? Wazungu wale marais sijui wa UK sijui wapi Marekani, si wanatetea ushoga? Wanasema ni haki yao. Hivi kama yeye mwenyewe rais anasema ni haki ya mtu kutetewa, yeye mwenyewe anafanya nini? Anagongwa. Hivi mnajua Ulaya baada ya miaka 50 wanamume hawapo, utabakia mademu tu. Yaani itabidi, ingekuwa inawezekana Waafrika waende kule, waende wakazae watoto. Hakuna. Na ule ugonjwa ndio unaletwa kwetu.
Ndio maana baadhi ya wanawake wa kizungu wana waume mbwa, sababu mwanaume aliyokuwa naye amekaa kama tu picha pale,